Mwana wa Mungu aliye hai, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niwashauri wachungaji. Kabla sijawashauri, nataka tusome kwenye kitabu cha Warumi, Warumi 15 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nitasoma mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza unasema ya kwamba basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu. Mmesikia? Basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu. Maana yake wachungaji, kama wewe umeitwa na Mungu aliye hai na umepewa nguvu, lazima uchukue udhaifu wao wale hawana nguvu, uwasaidie. Lakini siku hizi watu wengi wanatumia maandiko vibaya, wanayasoma vibaya, wanayatofasiri vibaya. Unaona? Kwa mfano kama mimi hapa, mimi nimeitwa na Mungu aliye hai. Mimi nachukua mizigo ya watu wengine. Mimi nikiona na mtu anaumia, mimi ndo vinaniumiza. Nikiona mgonjwa, mimi ndo nasikia nimegonjwa, mimi ndo nasikia naumia, mimi ndo nasikia naumwa. Nachukua mizigo yao, mimi ndo naiombea. Ndio maana nawaambia mwenye mazigo, wenye wana mizigo, walete hiyo mizigo, nitawasaidia kuibeba, kwa sababu mimi sijajiita, mimi nimeitwa na Mungu aliye hai. Sasa wana wa Mungu, sana sana wachungaji, ninyi wachungaji wa mchongo, simamisha, kwa sababu hakuna andiko limeandikwa ya kwamba wenye nguvu watatumia nguvu kuibia watu. Sasa siku hizi wachungaji wengi wanatumia jina la Mungu kumchafua jina lake, eti wametumwa na yeye, wakati wamejituma. Aliyeitwa na Mungu mahali popote alipo utamjua kwa matendo. Ni yule anayekubali kubeba mizigo ya mtu mwingine, kubebesha mizigo wale waliolemewa. Na mimi niko tayari kubeba mizigo yao. Ndio maana nawaambia mwenye mizigo wanitafute mimi, nitawasaidia kubeba mizigo yao. Unaona, mimi ndo Prophet James Ndayishimiye, mimi ndo nimetumwa na Mungu aliye hai, na mimi nimetumwa na Mungu aliye hai nije kutetea dunia nzima. Sasa ndio maana nawaambia mtanijua tu, mtanijua mimi ni nani. Unaona, tutumie maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia, tuwe tunayatafsiri vizuri. Unaona, hakuna andiko limeandikwa ya kwamba mtatumia jina lake kwa kutapeli watu. Unaona, sana sana Tanzania, kukutana mchungaji muda mpaka mlipe, kuongea naye mpaka mlipe, kuombewa mpaka mlipe. Vimeandikwa wapi kwenye Biblia? Ninyi wachungaji wa mchongo simamisheni. Unaona, mimi naumia navyoona mnavyowapotosha watu wengine kwa kuchafua jina lake, kwa kuchafua jina la Mungu. Kwa nini mnamchafua? Na yoyote anayechafua jina lake kutumia ya kwamba eti Mungu amemtuma aenda kaibie watu, Mungu aliye hai aliniambia ya kwamba yoyote mchungaji anayetumia msemo wa kusema toa utabarikiwa kuibia kondoo za Mungu, wasisubiri kubarikiwa na Mungu, kwa sababu wanakuwa wameshajilipa wenyewe, wanakuwa wameshajilipa. Yaani wanafanya kazi ya binadamu kama wenzao, hawafanyi kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu, yeye Mungu aliyekuita, yeye ndo atakulipa. Lakini siku hizi yoyote anayetumia jina lake kwa kumchafua, kwa kutumia eti yeye Mungu amemtuma, eti paka mtu atoe hela ndo atabarikiwa, ujue huyo mtu hajaitwa na Mungu. Wana wa Mungu aliye hai, na waomba mahali popote mlipo, mchungaji yoyote atakaye kuomba hela eti paka kuombee, mchungaji yoyote anayedai hela, huyo kemea, huyo hajatumwa na Mungu aliye hai. Mimi ndo niko nawaambia, mimi Prophet James Ndayishimiye. Na hao wapasteri au wachungaji au manabii wa mchongo, mimi hawaniwezi. Mimi ndo Prophet James Ndayishimiye. Ndio maana naweka ukweli halisi. Hakuna andiko linasema ya kwamba waombe hela ndo watabarikiwa. Je, wewe ndio unawabariki? Tutumie maandiko yameandikwa hapa hadharani. Wenye nguvu wafanye nini? Someni tena hapa kwenye Biblia, Warumi 15 mstari wa kwanza hadi wa 7, mtajua yaliyoandikwa. Ninyi wachungaji, ninyi wa mchongo, mtanijua mimi ni nani. Nakuja mimi ndo Prophet James Ndayishimiye. Asante sana kwa leo nisikia, na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.